Wakati mwingine watu wanaogopa hata kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, wanaogopa kurogwa. Wana uhangaike, uhangaike, wanaambizana. Kifanya maskhara hapo uhangaike, yani wanamtuma aende akafanye shirki. Wao wanatakiwa umwambie Mungu tu usiku, ya Rabbi mjalie mume wangu anipende mimi, ya Rabbi fanya hivi hivi, ya Rabbi tujalie riziki nyingi, ya Rabbi hivi hivi. Unasimama usiku unamwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake, kisha unamuomba haja zako, unamtaka msamaha na mambo kadhaa wa kadhaa. Wewe baada ya kuamka usiku saa 8, saa 9, saa 10 ukamwita Mungu kwa majina yake, unakwenda kwa mzee Likochopwike. Magwiji hao wa nyumbani Rufiji. Majina yenyewe kwanza hebu yasikilize yalivyokaa vizuri. Likochopwike, Litutumwike, Liyumwike, alafu mwingine anaitwa Ligalwike. Naona majina hayo? Maskhara. Yeye baada ya kumwita Mungu usiku anakwenda kwa mzee Likochopwike. Mzee, mimi nimekuja bwana. Huyu mwanangu huyo nimemwozesha yule ustadhi wanawake wawili. Sasa mimi nina wasiwasi atateseka mwanangu, mfanyie fanyie yule awe chini mwanangu awe juu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii inaitwa ataula. Katika sheria ni shirki na ni haram kumuinamisha mtu. Unataka kumuinamisha mtu, inaitwa ataula. Kisheria ni haram na haifai na ni moja katika njia za shirki, kwa sababu hakuna mtume wala sahaba alofanya mambo kama haya. Watukufu wa Islam.